Sakina ya Rabbi, anzil alayna sakina ya Rabbi. Qala ta'ala Muhammadur Rasulullah, miongoni mwa sifa zao Muhammad ni mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu ashiddau alal kufari, walio pamoja na Mtume sama ni wakali, ni mwenye nguvu dhidi ya makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Tarahum ruk'an sujada, utaona wao wakirukuu na kusujudu. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, ibada yao hiyo hawafanyi kwa ria, hawafanyi kwa maslahi ya watu wengine, wanafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Bas, fadhila za Allah na radhi zake. Simahum fi wujuhihim, alama zao katika nyuso zao, min athari sujudi, ni kutokana na athari ya sijida. Dhalika mathalun fi taurati, huo ndo mfano wao katika Taurati. Ai sifatuhum fi Taurati, sifa zao kama ziko katika Taurati. Wa mathaluhum ai sifatuhum, na mfano wao tena, yani sifa zao fil Injili, kama ilivyo katika Injili. Kazari'in, ni sawa sawa, mfano napigiwa tuelewe walivyokuwa wenzetu. Kazari'in ni sawa na mmea, akhraja shatu'ahu, ambao umetoa shat'a, mchi wake ule, faazarahu, ukautia nguvu mmea huo, fastaghlaba, ukawa mnene, fastawa ala suqi, ukastawi kwenye bua lake, yujibu zurraa liyaghidha bihimul kufar, kiasi ambacho mmea huo unamfurahisha sana mkulima, liyaghidha bihimul kufara, ili kwao wao hao wakulima wachukie, waghadhibike makafiri. Yani namna walivyonawiri na kupendeza, basi makafiri wanaumia. Kama unavyoona mmea unavyomfurahisha ule mkulima vizuri, lakini mwingine ambaye si mmea wake anafanya nini? Anaumia. Basi hivi ndivyo ilivyo Waislamu walivyokuwa zetu. Je, swala sisi leo makafiri kwetu sisi tunawaumiza au sisi wanatumiza wao? Makafiri kwetu sisi tunawaumiza au sisi ndio wanatumiza sisi? Sisi tunaumiza na wao. Kwao vicheko, sisi mashaka makubwa. Sasa tuwe kama hawa. Anasema hadhihi ayatu fi sahaba, hizi ni aya kuhusiana na masahaba radhiallahu ta'ala anhum, tadullu ala fadlihim, zinaonyesha juu fadhila zao, wa makanatihim inda Allahi wa inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na nafasi yao mbele ya Allah na mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hum yatafadhaluna fi ma bainahum, na wao wanatofautiana wao kwa wao, yani daraja zao wanatofautiana wao kwa wao. Fal khulafa'ul arba, bas makhalifa wanne, hum afdalu sahaba, wao ni bora kuliko masahaba wote. Thumma baqiyatul ashara albashirina bil janna, kisha walibakia 10 albashirina katika pepo. Thumma almuhajiruna, kisha muhajiruna. Lianna Allaha qaddamahum fi dhikri ala al-ansari, kwani Allah amewatanguliza kuwataja kuliko nani? Maansari. Ameanza na muhajiruna. Waliannahum, na kwa sababu wao taraku diyarahum, wameacha majumba yao, wa amwalahum, na mali zao, wa autanahum lillahi azza wa jalla, wakaacha na miji mali zao, miji yao na nchi zao kwa ajili ya nani? Tulisema jamani, Abu Salama anaondoka, Makureshi wakatambua uondokaji wake. Katika watu walioteswa wakati wanaondoka ni maswahaba moja mmoja. Tulisema Omari pekee ndio alionekana kuwa alitisha, hawakumfuata, walimtazama kwa jicho tu. Kawaambia sasa naondoka. Anaita kumwacha kizuka mkewe, mayatima wanawe, anifuate mimi. Na alikuwa anajulikana. Lakini baadhi ya masahaba akiondoka, wameondoka kwa dhiki sana. Abu Salama anaondoka, Makureshi wakamfuata, wakamzuia asiondoke, lakini kwa sababu tayari ameamua kwa ajili ya Allah, hana hofu, akaondoka. Lakini mkewe kamwacha, mwanawe kamwacha, tena mwanawe kamwacha, aliyekuwa amevutana wao kwa wao, mpaka kiasi cha wakaweza kutoa ubavu mwingine wa mkono wake huko, ndio kamwacha, lakini kaacha. Kwa nini wasio na ubora hawa? Kasamee mji, mali, kila kitu, mke kaacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe kuacha tu nyumba yako saa 1:30 kuja darsa huwezi, ngumu.
Kuacha nyumba yako masaa 8 au 24 kutafuta chochote upate, unaweza, au sivyo? Lakini 1 hour nikakae nipate chochote kuliko huwezi. Wenzetu wameacha hayo walioyaacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuone jamani Waislamu. Kwa hiyo nafasi yao ni wahajaru fi sabilillah, wakahama katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Fahum afdal min al-ansari, kwa wao ni bora kuliko maanswari. Thumma al-ansaru, kisha maansari radhiallahu ta'ala anhum, liannahum qamu biiwai rasuli, wao walisimama kumpa makazi nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa iwai lmuslimina, na wakawapa makazi Waislamu. Naam, umeingia pale Madina, Waislamu wageni kutoka Maka hawana wapi afikie, lakini waliwapa makazi, maeneo, biashara, wake zao baadhi kuwapa wenzi wao wakawachukua, yani wamewafanya wenzi wao kila kitu. Wa munasaratihim, na wakawanusuru. Wa wasahum biamwalihim, wakawaliwaza Waislamu wa Maka kwa mali zao. Wataalafu maahum, wakazoeana wao kwa wao pamoja. Waahabum, na wakawapenda sana, kama walivyosifiwa ndani ya Qur'ani, walladhina tabau dara bil imani, au sio? Kenda aya mpaka kafika mwisho, yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanajinyima wao kwa wenzi wao, japo kwa wana dhiki, lakini dhiki yao mbele ya wenzi wao hivyo watagawana hicho hicho, lakini wanawapa. Wa ashab Badr, na watu walipigana katika vita vya Badri, alladhina ambao shahidu Badran, walishuhudia vita vya Badri, aidan lahum fadilatun wa maziya, na wana fadhila na wana upekee, wana sifa maalum nao. Wa ashabu bai'at ridwani, na wale wote waliotoa bai'a ridwani kwa leo kwenye mti. Qala ta'ala, akhadha Allahu ta'ala anil mu'minina idh bayunaka tahta shajara, ndio bai'a ridwani pia. Thumma alladhina aslamu qabla al-fathi, kisha wale waliosilimu kabla al-fathi, afdal min alladhina aslamu ba'da al-fathi, watakuwa bora kuliko waliosilimu baada ya fathi, bila shaka. Fathu Maka yani. Fahum yatafadhaluna bainahum, wao wanatofautiana wao kwa wao kwa daraja. Lakin hum fil jumlati, lakini wote kwa ujumla masahaba, afdal min ghairihim, wao ni bora kuliko wengine wote, min jami'il ajyali, katika watu watakaofuata katika karne zote. Jil kwa maana ya karne, kizazi, vizazi vyote vitakaofuata basi watakuwa ni bora zaidi. Ila an taquma saa, mpaka kiama kitasimama. Wala ahada, la ahada, hakuna yeyote yusawihim, atakayekwenda sawa sawa na nani? Na hawa maswahaba. Hana mbele Waislamu, ikiwa hivi ndivyo ilivyo leo, akatokezea mtu ambaye si swahaba, ni tabiina, akawa na nafasi kubwa katika maisha ya wanadamu kuliko sahaba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikafika pahala mtu hata akaamua kuweka siku maalum kwa ajili yake yeye tu. Jamani, tuko pamoja? Na ngamia kuchinjwa kwa nguvu zote kwa ajili yake yeye. Huyo ni bora kuliko masahaba. Waislamu tuelewe daraja hizi, anzilu nasa manazilahum, au sivyo? Utavokwenda basi jitahidi sana, fuata sheria, usifuate utashi wako nafsi. Mtu yeyote wa zama za leo, vyovyote atakavyokuwa kidarja, bado hatawafikia nani? Hatawafikia masahaba. Kwa hiyo usimpe nafasi kubwa ukamnyima sahaba, utakuwa bado hujafanya sawa kwa mujibu wa dalili, utakuwa bado hujafanya sawa. Na hayo ndio maisha ya Uislamu tuko nayo sasa hivi. Maswahaba hawajulikani, hawana nafasi katika maisha yetu sisi, lakini watu binafsi ndio wana nafasi katika maisha yetu. Hatukatai watu wana nafasi, kuna watu maulama, wafanyakazi kubwa dini wapo, wana nafasi zao, lakini bado hawatakuwa na nafasi kubwa kuliko nani? Kuliko maswahaba. Sasa ili Muislamu kiitikadi alielewe na asimame katika eneo hilo, wala la ahada yusaimu, hakuna yeyote awaye anaweza kwenda sambamba na hao maswahaba kwa mujibu wa kauli ya Allah na kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta hiyo Waislamu naomba ifahamike hiyo. Nukta hiyo ifahamike sana. Wakati mwingine Shia Huwa tunaona wabaya, lakini sisi tunafanya kuliko Shia wakati mwingine. Shia wao kuna watu wamewapa nafasi kubwa kuliko hata masahaba Mtume sallam, wamewapa nafasi kubwa sana, hasa wale aima 12. Tukiacha Saidina Ali na Hasan na Hussein, maswahaba hao waliofuata wengine wote sema, lakini nafasi zao ni kubwa sana kiasi ambacho kwa imani yao hawasemi, lakini utume unaendelea kwa sababu wamepewa nafasi ya umaasumu kwamba wale hawakosei. Na sisi sasa kuna baadhi ya watu tunawapa nafasi ya umaasumu kwamba huwa hakosei, analosema ndio hilo hilo, kuna kulipinga. Kosa kubwa ukilipinga bwana, usifanye mpaka upo yeye, bila yeye alifanyiki. Waislamu tuangalie, si vibaya mtu daraja yake apewe, lakini tuangalie tunapofanya mambo kwa mujibu wa sheria. Wakati mwingine